Hello, good morning. Wanasema, inasemekana kwamba kuua na kuuisha kupo kwenye maneno ya mdomo wako. Moja ya nguvu ya binadamu ni kwamba ana uwezo wa kutiisha vitu tofauti tofauti. Na moja ya kitu ambacho binadamu anatakiwa akitiishe ni siku yake. Leo asubuhi nilikuwa nasikiza moja ya training nzuri sana. Na huyu ni mdada anaitwa Stormy Wellington. Ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya mambo makubwa sana kwenye tasnia ya network marketing. Alikuwa anaongelea kuhusu nguvu ya kuitiisha siku yako. Binadamu amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kwa kutamka mambo mengi yanatimia akiyatamka kwa imani. Nadhani vitabu vya dini vimeandika. Sasa kuutiisha siku yako maana yake unaiamrisha siku yako vitokee vile vitu ambavyo unavitaka katika siku hiyo. Lakini vile vitu hivi inasemwa kwa imani. Na ukirudia mara nyingi sana ukawa unafanya na kwa imani, maana yake siku yako unaitiisha. Watu wengi wanaamka asubuhi, mambo yanatokea tu katika siku zao. Yaani hawana control yoyote, yani wanashangaa tu hichi kimetokea, kimetokea, kimetokea. Huyo mtu anaishi by default. Yaani hajui chochote kinachoendelea katika maisha yake. Watu hawaplani siku zao, hawajui anaenda kufanya nini sasa hivi na anategemea kitu gani. Kwa sababu unachokitegemea mara nyingi unakipokea. Lakini vile vile una uwezo wa kuamua kuongea unataka nini katika siku yako. Hii inakuwa pamoja na kuiplan siku yako, kujua unataka vitu gani. Tena hii ni kitu kikubwa sana kwa watu ambao wanafanya network marketing, kwa sababu kwenye network marketing watu wengi hatuna boss. Hakuna mtu ambaye atakwambia fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Haya mambo yote unayaamua wewe mwenyewe. Ile freedom mara nyingi watu wengi wanashindwa kuitumia vizuri kwa sababu binadamu wamezoea kuwa na structure. Ndio maana makazini unapoamka asubuhi unaambiwa fanya hichi na hichi na hichi na hichi, ule muda gani, uende kupumzika muda gani, lunch muda gani. Na hata kama unafanya kazi ile operation ya kazi zako zinajulikana ni kazi hizi na hizi na hizi na hizi. Lakini unapokuja kwenye network marketing ni kwamba mtu anakuwa huru. Yeye ndio anatakiwa afanye mambo sasa kuanzia asubuhi mpaka jioni, atengeneze structure yake yeye mwenyewe na utaratibu ambao yeye anadhani utamsaidia katika kukua katika biashara yako. Moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi wafeli sana kwenye biashara ya network marketing ni kwamba watu wengi wanakuwa hawana utaratibu ambao wanaweza kujitengenezea na kujidiscipline, kwa sababu mtu mgumu zaidi ya kumuongoza ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatokea. Sasa moja ya tekniki ambayo itakusaidia mtu kukua sana katika biashara na kufanikiwa katika network marketing ni kwamba unatakiwa uwe na routine yako wewe binafsi, timetable yako wewe binafsi. Mtu ambaye hana routine, ajue anafanya nini kuanzia asubuhi mpaka jioni, atajikuta anafanya zile kazi ambazo haziingizi hela. Na hiyo ni moja kati ya sababu watu wengi wanafeli katika network marketing, kwa sababu wanafanya kazi ambazo haziwaingizii hela. Yaani kuna kazi ambazo sio za muhimu, nitakuja niongelee sana kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo kwenye ile training ya Stormy amegusia zaidi, ameongelea kuhusu kuiamrisha siku yako, kutaka unataka nini katika siku yako, ni pamoja na kuiplani hiyo siku kwamba asubuhi nafanya hichi na hichi, ikifika saa fulani nafanya hichi, ikifika saa fulani nafanya hichi, ikifika saa fulani nafanya hichi. Lakini vile vile ni pamoja na kuiongelea, kwa sababu unaongea, una expect nini? Kwa mfano unataka vitu gani vizuri vitokee siku hiyo? Unataka mambo gani ambayo ni chanya yatokee? Unataka, una expect nini yani? Unataka upate wateja wangapi? Kwa mfano sisi huwa tunauza bidhaa. Unataka kukutana na watu wa aina gani? Okay, kwa hiyo hivyo ni vitu vikubwa sana ambavyo mtu akivifanya atajikuta anakuwa na siku nzuri. Shwari mzee baba. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nimejifunza siku ya asubuhi ya leo. Lakini nataka niongee ukweli ni kwamba hivi asilimia kubwa ya watu wengi wanaofanya network marketing au wanaojiunga kwenye network marketing sasa waliofeli, wale watu wengi huwa hawana utaratibu ambao wamejiwekea. Hawana, kwa sababu hawana mtu ambaye anawasimamia. Mfumo wetu wa biashara ni kwamba unakuwa huna bosi yoyote yani. Kwa hiyo wanajikuta wanaangukia pua kwa sababu hawawezi kujisimamia wao wenyewe, hawajui wanatakiwa wafanye nini, waelekee wapi, lakini wanakuwa ni wavivu kwa sababu uvivu maana yake hajui afanye nini muda gani. Kwa hiyo anajikuta anafanya vile vitu ambavyo havimuingizii pesa. Nitakuja kuongelea zaidi hizo kazi ambazo haziingizi pesa katika network marketing. Okay, haziingizi pesa yani, ingawa watu wanazifanya lakini hazikuingizii pesa. Kwenye network marketing tunalipwa kwa vitu hivi viwili. Kushare biashara na watu wengine waanze biashara, au wasambazaji tunalipwa kwa kuuza bidhaa, huduma. Basi hizo ndio kazi mbili ambazo zinauza, zinafanya, zinaingiza hela. Kama mtu anafanya kazi nyingine, sijui anasoma kitabu, haimsaidii kuingiza pesa yani. Ndio hivyo yani. Asante, bila shaka umenielewa. Huwa anakuwa live kudiscuss moja ya kitabu cha network marketing Kila Ijumaa saa 3 usiku, lakini vile vile huwa natupia masomo mengi hapa na pale. Kuna watu ambao waliona niliweka challenge ya vocha. Bila shaka hiyo nataka nitoe leo mpaka Jumatatu ndio nishamalizana nao wale watu wanne waliojibu vizuri maswali. Kwa kama wananisikia hapa, naomba basi wananili kuna group ambayo nimeliweka hapa, wanicheki faster ili nifanye mambo. Okay, lakini vile vile kama wewe unataka kufanya kazi na mimi unaweza ukanicheki kwenye namba yangu ya simu, ukinipigia itakuwa vizuri, lakini unaweza ukanitumia message nitakupigia kwa muda wangu, kwa sababu ni watu wengi sana ambao wananipigia. Kama hujui chochote kuhusu network marketing, unaweza ukaniuliza vile vile nikakuelimisha kuhusu mfumo wa biashara. Lakini huwa nafanya semina karibia tatu kwa wiki hapa kwa wakazi wa Dar es Salaam. Nafanya semina siku ya Jumaa, Alhamisi, siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi siku ya saa 7, Jumamosi saa 7 na Jumapili saa 7. Thank you. Harry Mwijage, Network Marketing Professional.